Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa siku hii ya leo nakuletea update ambapo hii ya leo inahusiana na mwimbaji wa Bongo Flava ambaye anakwenda kwa jina la Whozu, ambapo ameweka wazi kuwa alinyolewa nywele na kutishiwa kupigwa risasi na aliyekuwa mpenzi wa mrembo Tunda aitwaye Ali. Sasa baada ya kuwakuta wakiwa chumbani kwa mrembo huyo jijini Dar es Salaam usiku wa manane. Sasa msanii huyo ni kwamba ameeleza alianza uhusiano na Tunda baada ya kumueleza kuwa ameachana na mpenzi wake. Aidha alisema kabla ya kupata kauli hiyo Tunda ni kwamba alikuwa ameshapigana na huyo jamaa mjini Moshi kutokana na ugomvi ulioibuka kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Sasa ameeleza kwamba Februari tarehe 25 mwaka huu 2019 alikuwa nyumbani kwa mrembo huyo Tunda maeneo ya Mbezi. Yani huyo ni Whozu alikuwa nyumbani kwa Tunda huko Mbezi, ambapo akiwa na rafiki zake wa Bantu ambao walienda kwa ajili ya kuangalia filamu. Walikaa hadi usiku wa manane na wakaamua kulala. Sasa mkali huyo wa Huende Mbinguni ameeleza kuwa yeye alilala na Tunda chumbani, lakini ghafla nyumba hiyo ilivamiwa na watu wapatao sita ambao waliruka ukuta wakavunja mlango hadi chumbani na kuwapiga wote walioko ndani. Watu hao kwa mujibu wa Whozu waliongozwa na hasimu wake katika penzi la Tunda, ambapo ameeleza kuwa wakati akijaribu kujitetea kwa kupigana na watu hao walikuwa na silaha za jadi, yani ikiwemo mapanga na marungu. Hasimu wake huyo alitoa mpaka kitu cha moto na kumwelekezea kichwani akitishia atamfyatua. Ndipo alipoamua Whozu aliamua kuwa mpole. Amedai baada ya kutulia huyo jamaa alimkata moja kati ya nywele zake, alimkata moja kati ya wenzake, alimtaka moja kati ya wenzake waliovamia kumkata nywele. Waliamua kwamba wamkate nywele na ndipo amri hiyo ikatekelezwa wakati akiwa mpole akihofia kufyatuliwa. So habari kubwa katika magazeti ya Tanzania siku ya tarehe 23 mwezi wa 3 2019 ni kwamba msanii huyo ameeleza kuwa aliripoti tukio hilo ambapo alipewa ushirikiano wa kutosha na hivyo anaamini sheria itachukua mkondo wake. So dondosha maoni yako kuhusiana na swala zima la Whozu kukatwa nywele kwa kisa cha mapenzi. Yani kisa ni kwamba penzi la Tunda limemfanya Whozu akatwe nywele. Dondosha maoni yako na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na chaneli yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. That's it. Your boys out.